Bwana, mara baada ya Young Africans kutangaza rasmi kutumia uwanja wa KMC Complex, kumekuwa na maneno mengi sana kutoka katika upande wa pili Young Africans, lakini pia Simba Sports Club wao wakisema waacheni waje. Tumempata mchungaji wa Simba, tuzungumze mawili matatu. Mchungaji, heshima yako.
Sasa Mungu ni mwaminifu sana.
Naona umetoka ibadani.
Mungu ni mwema sana. Kama kawaida. Kama kawaida.
Bwana, watani zako bwana, kama ulivyosikia wametangaza rasmi kuwafuata KMC. Una kipi cha kusema mchungaji?
Mimi nishasema mapema kabisa kwamba mimi ndio nilisema mazao kwamba ninavyojua kwa kipigo hivi viwili mfululizo Yanga watahama uwanja wa Chamazi. Bahati mbaya, bahati nzuri, na kweli wamehama. Na mimi nikamwambia tunawakaribisha sana KMC.
Ukawakaribisha.
Yaani niwaambia na wataka sebleni. Tunawakaribisha sana waje na itakuwa vizuri zaidi, maana wakianza kupata kipigo wasianze sababu. Sasa sijajua wakifungwa tena huko wataenda wapi. Maana kule wamekimbia kwa sababu ya kufungwa. Je, huko wakaja KMC wakaja wakafungwa, watakimbilia wapi? Kwa hiyo wao shida sio kukimbia tatizo, ni kulitatua tatizo. Sasa wao wanakimbia matatizo. Matatizo hayakimbiwi. Kinachotakiwa kukifanya ni kwamba ukabiliana nayo na uwezo jinsi gani ya kuweza kuyarekebisha hayo matatizo. Ya.
Kuna wasiwasi mchungaji?
Hapana, ndio maana mimi nasema tu tunawakaribisha. Tunawakaribisha waje kwenye uwanja wetu ambao tumeuzoea, na wakija kwenye uwanja wetu tuliozoea kama kawaida, sisi tunatoa vipigo kama ilivyo kawaida yetu. Na watafungwa sana pale, wakiama sio watahamia wapi? Watakuwa na pa kwenda.
Mchungaji, nyinyi wanasema kwamba mliwakimbia Chamazi kule.
Yeah.
Nakumbuka mlikuwa mnacheza mechi zenu kule Chamazi. Sasa wanasema mwafuata na huku mwakimbie kama mnaweza.
Sisi Chamazi tuliondoka kule kwa sababu hatuwezi tukabanana sehemu moja watu wawili. Sisi tulitumia ustaarabu. Simba ni timu kubwa. Alafu Simba ni watu wastaarabu. Walivyoona kwamba kule jamaa wameangalia, sisi tukaamua kuondoka kule, tukasema sisi tutakuwa KMC. Sasa wao walivyofungwa, maana walisema ndio uwanja wao wa kuchukua ubingwa na ni uwanja wao ambao wanafanya vizuri. Wao leo imekuwa anatoka katika key. Yaani sasa hivi wanapotea sasa hivi.
Wanapotea?
Ndio wanazidi kupotea, maana wakifungwa hapo KMC hawana pa kwenda. Sasa hivi wamekuja KMC ili wakitegemea kwamba Simba anapopata ushindi na wao wapate ushindi, bila kujua kwamba Simba anapata ushindi kutokana na ubora wa kikosi alichonacho. Na tumepima juzi, Simba kumbe ndio ana timu ambayo ina kikosi pana kuliko Yanga.
Kwa nini mchungaji?
Tumeona juzi Simba Sports Club kikosi jinsi kilivyobadilika. Simba kuna watu wako benchi ambao walikuwa hawajawahi kucheza. Hawajawahi kucheza kabisa. Lakini tumewakuta mechi ya kosi wamecheza, na mbaya zaidi wale mastaa walianzia benchi. Na mechi zilizofuata zote wameanza. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Simba tumegundua kwamba ana kikosi kipana. Mfano kama Shabalala siku hizi haanzi.
Valentino Numa
Ya Volosio anaanza, anaanza. Ukimwangalia mtu kama Kagoma hayupo. Umeona bana, anaanza Ngoma. Haya, ukimwangalia huko mbele Ateba haanzi, anaanza Mukwala, timu inafanya vizuri. Haya, ukiangalia kama juzi tumeona hata hapo Mutale hayupo, lakini timu imefanya vizuri. Tumeangalia beki Hamza hayupo, lakini unakuta Charabu anafanya vizuri. Tumemwangalia Simba Sports Club namba 9 ambayo ilikuwa ina kipindi cha pili, mtu kama Mashaka, Valentini Mashaka hayupo, lakini timu inafanya vizuri. Ni mlolongo wa wachezaji ambao hawapo ambao walikuwa ni first 11, lakini Simba inapata ushindi kwa kutumia wachezaji ambao walikuwa benchi. Maana yake wana kikosi kipana. Wao juzi tumewaona wameingiza forward zote 5.
dhidi ya Tabora ile.
Ya mechi ya Tabora forward zote 5 zimeingiza, wamepata goli moja. Maana yake nini? Hawana forward ya kufunga. Mimi kila siku nawaambia hivi, Yanga wamedrop. Nilisema mapema sana.
Na hii kauli yako umezungumza mapema sana mchungaji.
Mapema sana kwamba Yanga wamedrop, mpaka watu wananipigia simu, wengine kutoka Kenya, wengine kutoka Uganda. Wanasema swala hili ulikuwa unalifuatilia sana kusema Yanga imedrop. Sasa hivi nilikuja kudhihirika. Nilitukanwa sana kuambia kwamba Yanga imeshuka kiwango, Yanga imedrop. Mwisho wa siku juzi imekuja kudhihirika. Imekuja kudhihirika mechi ya Yanga aliyocheza na Tabora, imekuja kudhihirika mechi iliyocheza na Azam kwamba viwango vyao vimeshuka wachezaji wote. Aucho kashuka kiwango, Yao Yao kashuka kiwango, Azizi ndo usiseme Azizi, Pacome kashuka kiwango, Chama sio yule tunayemuona, mpaka Msonda ambaye anaanzia benchi. Acha huyu, hata Azizi unapomwona Azizi yule mwaka jana mwaka juzi sio tunayemuona mwaka huu. Azizi ilikuwa kwenye 18 lazima kuadhibu. Lakini sasa hivi Azizi unampa hata penalty, unamwambia afunge, hawezi kufunga tena. Maana yake kwamba wachezaji karibu wote, alafu mimi nashindwa kuelewa ni kwa nini viwango vya Yanga Afrika vimeshuka kwa kasi.
Kwa kasi sana.
Wameshuka wote kwa wakati mmoja.
Mara ya mwisho Yanga kufungwa mechi mbili mfululizo ni miaka karibu 6 iliyopita. Na huo mwaka ambao walifungwa mara mbili mfululizo na ubingwa kuchukua. Kwa hiyo tuna ishara kwamba sasa hivi Simba Sports Club anaenda kuchukua ubingwa mapema tu.
Mapema kabisa, hamna shida yoyote.
Ya. Anaenda kuchukua mapema. Mbaya zaidi ni kwamba dirisha dogo wakina Elia wakija kuungana na hawa, hali itazidi kuwa tete zaidi.
Wakina Mpanzu.
Ya. Elia akija kuungana na akina Mavambo, akija kuungana na Jean Charles Ahoua ambaye sasa hivi ndo namba 10 bora kwa Tanzania. Ana assist kama 4, ana magoli 5. Namba hiyo namba 10 hiyo. Ya. Ukiangalia mtu kama Mukwala ana magoli kama 2.
Wakina Dube hawana.
Ya. Ukiangalia wenzetu wao Dube hana hata goli moja.
Milioni 700 imelala pale.
Ya. Hela za kumwaga ambazo kumsajili ambao tulitegemea ataleta matunda ndani ya Yanga Afrika, hakuna kitu kilichofanyika.
Young Africans bwana wamehama uwanja na tumemshuhudia semaji lao Ahmed Ally Kamwe anasema ya kwamba wenye uwanja wamefurahi kwa maana ya KMC, lakini wapangaji wenzetu wamenuna kama walichangia hata tofali, kwamba ninyi mmenuna bwana wao kufika pale.
Sisi tuliwakaribisha. Kwanza watu ambao waliwakaribisha wale mabwana ni sisi.
Hii ndio
Yanga hawafungi kwa sababu ya uwanja. Yanga wanafunga kutokana na uwezo wa wachezaji. Wachezaji wameshuka viwango.
kwa maana ya kwamba mchungaji anataka kuniambia hata kama wamehama bado Young Africans wataendelea kupoteza wakiwa KMC.
Ni yale yale tu. Yaani wao sasa hivi wanapewa kwenye masuala ya kiuchawi kwamba labda amelogwa. Hapana, uwezo ni mdogo. Kwa hiyo sasa ina maana kwamba Tabora atakuwa na uchawi mkubwa kuliko Simba? Haiwezekani kitu kama hicho. Yaani Tabora wewe na uwezo mkubwa kuliko Yanga yani kwa uchawi. Yaani Yanga jinsi kwa vizuri hapana. Yanga uwezo wa wachezaji umeshuka. Sasa mtu mpaka anapewa penalty anashindwa kufunga, wewe unategemea atapata kitu gani? Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Yanga Afrika ile ambayo tulikuwa tunaitarajia mwaka huu imedrop na ubingwa watausikia. Na hata swala la robo finali kwa jinsi Yanga tulivyoiona, uwezo kwenda robo finali hawezi kwenda.
Robo finali kwa maana ligi
Yaani wamfunge Mwesalja, wamfunge Mazembe, Al Hilal ya Sudani, wawafunge hapo Yanga, yani Yanga aende wale wabaki.
Al Hilal.
Hivyo vituko. Hawezi kwenda.
Kama waliweza kufika finali msimu uliopita.
Nakwambia hivi, Yanga kina Yanga ya Nabi iliyocheza finali, sio ya Nabi ile.
Navyo.
Sio Yanga hiyo leo iacha. Yanga kipindi kile kwa na spirit kubwa tofauti na hii ya sasa hivi. Yaani kwa kifupi ni kwamba Yanga Afrika mwaka huu ni Yanga ambayo kila mtu anakuja kujifunzia kunyoa. Kila mtu yeye, hata sisi tuliwanyoa tarehe 19. Mechi ile tuliwanyoa ila Kayoko akaja na matokeo yake. Lakini mechi ile sisi tulishawafunga. Penalti mbili umekataa. Unakataa penalti mbili, mwisho wa siku goli linafungwa kwa faulu ambao wewe umesema ni faulu, alafu tena unakataa goli. Maana yake nini? Maana yake Yanga kwa ujumla kwamba wamedrop mwaka huu. Mechi ile ya Yanga hakustahili kushinda mechi ya Simba. Ile tulifunga sababu ya Kayoko. Mechi ya Coast Yanga hakustahili kushinda, alistahili sare. Haya mechi ya wale Geita wale Geita Gold, wale Geita Gold sijui. Wale ile Yanga na kustahili kushinda. Mechi ya Azam hakustahili kushinda pamoja na mechi ya nani? Ya Tabora United. Ye maana Yanga sasa hivi nafasi yake ilikuwa ni ya 8 au ya 7. Alistahili wewe katika nafasi hiyo. Lakini si nafasi ambayo sasa hivi anasema namba 2. Ile namba 2 amekaa kwa ajili ya dhuluma. Watu tumelalamika sana kwamba Yanga anabebwa. Na bahati nzuri hata ile penalty aliyopewa juzi akakosa. Ni yote ni dhuluma, akapewa na penalty bahati mbaya akakosa. Yaani kwa kifupi Yanga mwaka huu atupishe. Hatuachie timu namba 7 kwa ubora barani Afrika, Simba Sports Club from Tanzania, ambayo tunategemea ndio itacheza finali. Hapo swala hili linaingia mara kwa mara.
Mchungaji anatabiri mchungaji.
Hapo swala linaingia la Simba kucheza finali na finali kombe la shirikisho pamoja na Zamalek. Linanijia mara kwa mara kwamba Simba atacheza finali pamoja na shirikisho kombe la nini? La shirikisho barani Afrika. Alafu sasa hivi naomba bwana mnisaidie kitu kimoja. Kwa nini sasa hivi kila nikisema kitu kinakuwa?
Ulisema nini mchungaji na ikatokea?
Nilisema Yanga ameshuka kiwango na kweli imeshuka kiwango.
Na watu hawakutegemea.
Watu kutegemea. Mpaka simu zinapigwa, mpaka watu mchungaji sasa hivi unachosema inakuwa ni vile vile. Hiyo namba 2. Namba 1, namba 2. Yanga Afrika kwamba nilisema mechi ya Azam atapoteza.
Na ikawa vile vile.
Na ukisema uwe na roho ngumu kuwasema kwamba Yanga Afrika itapoteza kwa kiwango ilichokuwa nacho, uwe na roho ya ziada. Na kweli ikapoteza. Yanga Afrika mechi ya tatu pamoja na Tabora United nikasema zitakuwa na goli nyingi zaidi kuliko ambazo watu walitegemea. Kweli Yanga wamefunga goli 3 na ziada. Yeah. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba mwaka huu mchungaji wa Simba ana maono na maono yanatimia na anayosema anatabirika. Kwa hiyo sasa hivi sitakuwa sisemi tena.
Utakuwa usemi tena.
Sasa hivi nitabidi nipumzike tu.
Hebu tupe kwanza ubingwa nani msimu huu?
Ubingwa wa NBC kwa ligi ya Tanzania ni Simba Sports Club. Simba atachukua ubingwa kabla na atakuwa na mechi nyingi mbele.
Yaani Simba atachukua ubingwa bado alikuwa na mechi nyingi mbili nyingi mbele. Pili, barani Afrika pamoja na Zamalek. Haya maneno yaandike na risiti iweke. Unasema mchungaji alisema kipindi kile.
Sawa sawa.
Na hii sisemei hapa tu. Nasema hata kwenye redio maarufu huko nasema. Kokote nakosema kwa sababu mimi naona mbele kuliko watu wanavyofikiria. Mpaka jamaa mmoja anasema sasa hivi umekuwa mchawi, nikamwambia kama ni mchawi, lakini mchawi anayetabiri mambo na mambo yanatokea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba mwaka huu bingwa wa NBC ni Simba Sports Club.